Na nilikuwa nimewawarn.
Eh? Ati wengine wanasema Rembo Tiang. Ati hii ng'ombe tumepeana tutarudisha. Wewe, sisi ni wafugaji. Hiyo lugha ya kusema tumepeana ng'ombe tutarudisha ni ya kuambia watu wengine. Hii mnaambia ni watu wenye wanajua kuchunga ng'ombe. Mimi nataka kuwaomba hivi. Under broad based, vile mumekuja, tuungane na tushikane kwa hii safari mpaka mwisho. Na sisi hatuna problem, Mheshimiwa Nyikal, ODM and Azimio can remain as is, lakini tuendelee kwa broad based. Na nakubaliana na Mheshimiwa Ojanda, tusitume signals ambazo itachanganya wananchi. Tutume signal ambayo inasema tuko broad based, we are independent as a political party, which is okay, and we even like that, kwa sababu there is no confusion. Lakini wale wachache wanasema ati ng'ombe tumepeana.
Tumeona chairman, chair lady Gladys Wanga analia machozi, anasema we did not sign for assassination. Gladys Wanga, what did you sign for? Mulisaini nini? When we say you are signing with the wrong government, we are not stupid. We are not stupid. Serikali ambayo inaua watu huwezi kuwa unafanya nao kazi. When Caleb speaks, I'm speaking because of I'm a leader. Na tunaambia chama cha ODM, wacha sasa ku confuse wananchi. You are either in government or you are in opposition. Hakuna katikati. Imefika wakati.
Inawezekanaje mtu apige mtu risasi pale, arudi apande boda na aende? Hakuna mtu anasemekana amemuona jamii. Na sisi kama wabunge tunajua kwanza tumeharibu uhusiano wetu na wananchi. Wananchi hawatupendi, hiyo ndio kweli. Mheshimiwa Makali, bantu bano bakakube yako sababu zima. Because of our own manners. Tabia yetu yenyewe imefanya wananchi sasa siku hizi wanatuangalia kama sisi ni maadui. Ukiangalia baada ya kifo cha Mheshimiwa Ong'ondo Were, ukisikiza comments zile watu wanasema, nimeona mwingine akisema huyo mtu hata ashuke hiyo boda aendelee kuwaua watu. Kuna wabunge kadhaa bado lazima wanataka waanguke. Tumeharibu uhusiano wetu na wananchi, si ndio? Mtu anasimama mbele ya umma anazungumza matope kabisa. Tunaonekana ni kama sisi tunajali maisha yetu peke yake.
We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear.
Kwa hivyo Ruto ni nyang'au yule anamaliza nchi, na mimi simuogopi. I only respect God. I adore and respect God, not a human being. Wale nawapigia magoti ni wale wa Kasipul, wale wameniweka bunge na baba yangu ya kisiasa Raila Amolo Odinga. Omiyo jokanyana wadwaro kare kabim gi guok.
Begin the bulletin tonight with the developing story of the murder of Kasipul Member of Parliament Charles Ong'ondo Were. Investigations into that murder have zeroed in on a suspect captured on CCTV trailing the legislator minutes before he was gunned down along Valley Road. The late MP was shot at least 4 times at close range by a lone gunman who fled on a sports bike waiting nearby. Detectives, rather, who have visited key locations the MP visited on the final day, relying on CCTV footage and witness statements from his driver and bodyguards as they work to track down the killers. Gatete Njoroge reports.
Three bullet holes pierced the passenger side window. Bloodstains smeared the console box. The aftermath of what police believe was a well-orchestrated murder plot, executed with deadly precision by a hired assassin, ending the life of Kasipul MP Charles Were along Valley Road on Wednesday night. A chilling assassination that is causing detectives sleepless nights as they pursue all available leads to nab the suspect. On Thursday, detectives extended their probe to the National Assembly, where the late Kasipul MP Charles Were had spent most of his day attending to parliamentary duties.
According to reports, the MP left Parliament just before 7 p.m., accompanied by his driver and bodyguard. The vehicle was seen heading towards City Hall Way before taking a turn onto Wabera Street. It was along this street that the MP's car came to a stop. His bodyguard briefly stepped out, walking into an M-Pesa shop where he reportedly deposited 20,000 shillings into the MP's phone. CCTV footage in the area captured a man wearing a hood and carrying a bag who was monitoring the car. CCTV captures the MP and his team leaving the area at 7:19 p.m. and joining Kenyatta Avenue. The driver changed route and joined Ralph Batch Road to evade traffic before joining Argwings Kodhek Road. Unaware they were being followed, they joined Valley Road where there was traffic. That same man who had been closely monitoring the MP's vehicle along Wabera Street was later seen riding pillion on a sports bike, tailing the car at close range. At exactly 7:40 p.m., as the vehicle came to a stop at a red light, the assassin made his move. He disembarked, calmly walked around the car, and opened fire at point-blank range. 4 shots shattering the passenger window, striking the MP in the chest and hand. In seconds, the killer dashed back to the waiting motorbike. The rider sped off toward Nairobi CBD, vanishing into traffic, leaving behind panic, shattered glass, and a fatally wounded legislator. The MP's bodyguard, who was seated directly behind him, told investigators he was caught off guard by the sudden gunfire. He says he instinctively took cover before stepping out to pursue the attackers, but by then they had already vanished. The bodyguard quickly turned his attention to the wounded MP, who was bleeding heavily and pleading for help. Together with the driver, they rushed him to Nairobi Hospital, but it was too late. Charles Were was pronounced dead on arrival. Remarkably, both the driver and the bodyguard escaped the brazen attack unharmed in a hit that lasted less than a minute, carried out on a busy city road. Homicide detectives led by their director Martin Nyuguto, who visited the scene on Thursday morning to reconstruct the events, recovered 3 spent cartridges, which will be subjected to ballistic examination. Later, detectives come.
We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, Uda, we will not agree. We will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa.
Nimesikia sasa wale vijana ambao walitoa hiyo film ya BBC ya kuonyesha vile vijana wetu waliuawa kwa maandamano ya Gen Z. Ati sasa serikali ya Kenya Kwanza imeenda imeshika hawa vijana. Sisi kama chama cha ODM hatuungi mkono unyanyasaji wa watu ambao wana express themselves. Freedom of expression lazima iheshimiwe hapa Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, sisi tunakuambia hao vijana, wachilia hao vijana, hawana makosa yoyote. Hao vijana walitoa tu documentary kupitia kwa shirika la BBC kuonyesha vile vijana wetu walikufa. If anything, inafaa wapewe zawadi kwa kuonyesha wazi mambo vile ilikuwa, si ndio? Kwa hivyo we don't support that as a party because ODM vote for a new constitution. Hii katiba ambayo tuko nayo, chama cha ODM ndio kilileta.
Ile uhuru iko ndani ni kwa sababu ya chama cha ODM. Hatuwezi tukaangalia kama hiyo freedom ambazo ziko kwa hiyo katiba zinakanyagwa na serikali. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, hiyo mambo ambayo imefanyika, kama ni waziri wako, hao vijana wawachiliwe, hawana makosa hata kidogo. Na hii ni jambo la pili, mmeona hata wasichana wadogo wa Butere wanaonyesha sinamu, ati sasa wanazuiliwa tena. Hatutaki turudi kwa zile enzi za kitambo za KANU, kwa sababu tuko na katiba mpya. Kwa hivyo as ODM we are saying that is wrong and those people who have been arrested should be released.
Kama kuna mtu Ruto anaogopa hii Kenya ni Fred Matiang'i. Ukiona Ruto anaongelelea Matiang'i kila saa, Matiang'i mpaka juzi, Mr. Speaker, Ruto mwenyewe amesema ati watu warudi mahali wanafanya kazi, watakuja baadaye kuomba viti. Hii alikuwa anamaanisha Fred Matiang'i. Na Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi bila uoga yoyote, kuna mtu anakunywa bangi hapo inanuka. Hey. Mr. Speaker, nataka niseme hivi, hawa viongozi wote wale ambao wako nje, kianza na George Natembeya, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, wote wale wako hapo, Gachagua ni kocha wetu, wote wale wako hapa. Ile siku 2027 ikikaribia kufika, waende wajifungie kwa room, wajifungie kwa room, lazima hata Karua wakae kwa room moja, wapigane huko, watoe flag bearer mmoja. Tunataka mtu mmoja mwenye ataenda na Ruto kwa ballot one on one. Lakini wakianza tamaa, Mr. Speaker, wakianza tamaa ati Matiang'i anataka, Kalonzo pia anataka, pia Martha Karua anataka, hiyo na kuashua asubuhi na mapema saa 12 Ruto atakuwa anakula Biblia. Na sisi hatutaki Ruto akule Biblia ingine. Tunataka Ruto 2027 aende nyumbani. Hiyo ndio mission ya Wakenya, kwa sababu Mr. Speaker, tumechoka na wale watu wa kutetea haki za wanadamu. Mumelala kazini, inafaa mfutwe kazi muende. Mnatuambia mnachunguza kila kifo, mnachunguza, mnachunguza, mnachunguzanga vitu gani? Kenya imezama, na Kenya ya saa hii tukipea Ruto kipofu mwenye aoni kipofu. Mr. Speaker anakuambia sawa. Mr. Speaker anakuambia unaona Kenya ukipea Kenya saa hii usimamishe mtu kama Reuben Kigame mwenye yule kipofu yule aoni, lakini ananusa. Kagame yule ananusa, na kuambia Kagame anashinda Ruto asubuhi, kipofu. Wewe unajua Paul Kagame? Kigame sio Kagame, Reuben Kigame, huyo mwimbaji wa Kenya.